Basi ngoja tuwatawanye, la sivyo hakuna kitu kitachoweza kuwazuia wasiamue wanalo nini wanalolitaka. Kwa nini ningelipenda kwamba kwa Tanzania huu mwaka unaokwenda tuende tufanye kazi, na njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya, njaa inaweza kusababisha wambea wanakuwa wengi sana hapa mjini, kwa sababu mtu anapeleka news za uongo uongo tu anakuwa chawa ili alishwe. Sasa vitu kama hivyo sio vizuri, na utakuta wengi hawa wanaokuwa machawa hawana kitu, kwa sababu they are not be, ni wavivu, na uvivu nao ni dhambi. Tungependa tu Watanzania wasiwe wavivu. Alafu vile vile kuna vitu vitatu muhimu. Lazima upate kibali mbele za Mungu, mbele za serikali na upate kibali mbele za wazazi. Kwa wazazi, Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako ili upate wingi wa siku na miaka uzima na amani. Kwa upande wa nini wa mbele za Mungu lazima tuwe wataua. Kwa upande wa serikali ulipe kodi. Serikali haitafuti utaua, haitafuti heshima, inataka kodi tu iendelee na mambo yake. Sasa wewe kama unakuwa chao unapiga kelele utajua mwenyewe, lakini inataka kodi. Na hiyo kodi ni agizo kutoka kwa Mungu.